أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sasa baada ya kuona hadithi ambazo zina
Tumedondoka rasmi studio yetu
Amahoro y'Imana
katika Waislamu ambao utamwona
Dini. Nimefika Kirundo Waislamu siku moja katika
mwezi mzima kwa mtu mwingine, wewe umehesabu hayo kwa
Inna afdala ayyamakum inda Allah.
Alladhina
بالنسبة لنواقض الوضوء هل
الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا.
Wa pili umeenda kwao ukamnunua, sio kama hao wayaya.
Naam.
Kwa yule ambaye ni msomi wa dini ataelewa kwamba si ukosefu wa adabu.
Ndio.
Kwa sababu kumradi
Watu wakiambiwa hii ni fitna, anasema Ibn Mas'ud, watu wanaona tarika imebadilishwa.
الشرعية أنه يترك الصلاة فإنه يكفر بذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة، أخرجه مسلم في صحيحه.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Tutayaweka sawa kadri pale Mwenyezi Mungu atataka kutufikisha. Shukran.
Sikwambii habari ya mmomonyoko wa maadili baina shababi washabat.
Min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadan.
بحيث لا يمر الشهر على المسلم إلا وقد ختم القرآن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهد قناة ALAAWAZNITV. Tariki 20 mwezi wa 9 mwaka 1441. Alhamdulillah, kama ilivyokuwa ahadi, kuna mtihani ambao wale wote ambao walioorodheshwa kuweza kufanya mtihani huu, muda umeafikia, muda umewafiki ili tuweze kutumika au kuandaa mtihani huyu na kuweza kutegemea majibu kwenu. Wewe ambaye hauja subscribe channel yetu ya ALAAWAZNITV, jaribu haraka haraka. Kuna alama nyekundu hapa imeandikiwa s'abonner kwa Kifaransa, ima subscribe kwa Kiingereza, inatokana na simu yako. Bonyeza hiyo sehemu inshallah upate mengi zaidi kutoka kwa mashaikh zetu wa Sunna. Alhamdulillah. Suala la kwanza, kati ya maimamu wanne, kati ya maimamu wanne nani aitwaye Darul Hijra? Suala la pili, sahaba yupi alopewa sifa ya Dhunuraini? Sahaba yupi miongoni mwa masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliopewa sifa ya Dhunuraini? Suala la tatu, inajulikana kuwa masahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale vigogo wanne, ndanimo kuna Imamu Ali, Allah mridhie, ya kuwa imamu huyu kauawa. Suala, je, alomuua Imamu Ali anaitwa nani? Suala la nne inatokana na sira, historia. Baada ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kufariki, kuondoka katika hii dunia, alikuwa na mke anaitwa Bi Khadija. Suala linakuja, je, baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bi Khadija aliweza kuolewa na nani? Suala la tano, Qasim inajulikanika kuwa ni mtoto wa kwanza wa mtume wetu Muhammad wa Sayyidu Thaqalain. Qasim huyo katika uhai wake, je, aliweza kuoa wake wangapi? Maana inafahamika kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuoa wanawake zaidi ya wanne. Je, Qasim alioa wanawake wangapi? Suala la sita, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliruzukiwa mabinti wanne. Miongoni mwa mabinti wanne hawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawili waliolewa na mme mmoja. Nitajie majina ya hao waliolewa kwa mme mmoja ambao ni watoto ima mabinti wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadith, tunachukua nambari 7 miongoni mwa masala yetu 15. Suala la 7, nitajie wapokezi watano wakubwa wa hadith za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Suala thamin, suala la 8, nitajie kutubu sita ima vitabu sita tegemeo katika ahlu sunna wal jamaa. Nitajie vitabu sita tegemeo katika ahlu sunna wal jamaa. Suala la 9, vitabu gani vinakubalika kuwa ni sahih zaidi baada ya Qur'ani? Naam, miongoni mwa masala yetu 15 tumeingia katika mlango wa falsafa na historia ya nchi yetu ya Burundi. Linachukua nambari 10. Suala nambari 10, nitajia Muislamu wa kwanza kwenda hija katika nchi ya Burundi. Suala nambari 11, nitajie mtume wa kwanza aliyewalingania watu tauhid baada ya shirki kuingia ulimwenguni. Suala la 12, nitajie kiongozi wa kwanza wa baraza la mashekhe Burundi. Alhamdulillah. Mlango wa Qur'an tunachukua nambari 13 miongoni mwa masala yetu 15. Suala 13, Allah subhanahu wa ta'ala Anasema katika Suratu Ibrahim, yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat, al-aya. Katika Suratu Ibrahim aya ya 48 Allah anasema yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat, siku itapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine na mbingu pia. Je, ardhi na mbingu vikigeuzwa, swala linakuja, binadamu tutakuwa tuko wapi kwa muda huo? Swala namba 14, taja sura ya mwisho kushuka na taja aya ya mwisho kushuka. Swala namba 15 ambalo ni swala letu la mwisho. Ndani ya Qur'an kuna aya 10 ambazo zinafuatana, na hizo aya 10 ambazo zinafuatana zimo ndani ya sura moja. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa anazipokea alikuwa akizipokea kwa dua, na aya hizo 10 ndanimo kuna aya 9 ambazo zinafuatana. Ndiyo tabia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kama alivyonena Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Tayib, nadhani masala yetu yamefahamika, na pia mshindi wetu atatangazwa tariki 25. Na wale wote ambao waliojiorodhesha kwa kuweza kufanya musabaka huu wa masala ya dini yetu na kupitia historia ya nchi yetu, alhamdulillah, kuna mazuri ambayo mengi yatazidi kujitokeza kupitia channel yetu ALAAWAZNITV. Tuzidi kusubscribe na mengi zaidi tutayapata. Allah tubariki na Allah tukubalie saumu zetu. Ya Allah, takuomba warehemu wazazi wetu waliotangulia katika haki na sisi tuliobaki. Ya Allah, twakuomba kupitia majina yako matukufu utuchukue hali ya kuwa umeturidhia. Fahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukitoa pongezi na shukrani uongozi mzima wa ALAAWAZNITV, kuanzia wa kiongozi mkuu na wachini wake na wote ambao ni familia katika YouTube ya ALAAWAZNITV. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.